Kwanza niwakaribishe kwenye ofisi zetu za Dodoma Jiji. Mimi naitwa John Lipesi Kayombo, mkurugenzi mtendaji wa Jiji la Dodoma, na kwa mujibu wa utaratibu Dodoma Football Club ni klabu ya wanadodoma, klabu ya wananchi, klabu ambayo iko chini ya halmashauri ya Jiji la Dodoma moja kwa moja, lakini klabu ambayo wamiliki wake ni wananchi wa Dodoma wote, ambao kwa utaratibu wetu wanawakilishwa kwenye utaratibu huo na waheshimiwa madiwani. Ndio maana mstahiki meya yuko hapa kwa niaba ya wananchi wa Dodoma. Kwa mimi kama mtendaji niko hapa na mbele pamoja na mstahiki meya wa Jiji la Dodoma mzee wetu Profesa Mwamfupe, lakini pia tuko na wageni hapa PM Bet ambao ni ndio tumewaita kwa ajili ya kuwatangaza kwenu na kwa wananchi wafahamu kwamba ni kina nani watafanya nini kwa maana ya Dodoma Jiji Football Club. Labda niseme machache tu kwamba Dodoma Football Club ni kama nilivyosema ni timu ya wananchi wa Dodoma. Leo tumewaiteni kwa ajili ya kumtangaza mdhamini wetu kwa mwaka kwa season inayokuja, kwa maana 24-25, msimu wa ligi ujao. PM Bet ni kampuni ya Kitanzania ambayo tumeingia nao makubaliano. Kwa hiyo watatudhamini kwa mwaka ujao, kwa maana ya kipindi cha ligi inavyoanza mpaka inakamilika. Kwa hiyo tunamtangaza kwenu rasmi kwamba ndio mdhamini wetu. Kwa hiyo naomba public, wananchi wa Dodoma na Watanzania wajue hilo. Kwa hiyo kwa niaba ya Dodoma Football Club, uongozi mzima wa jiji, tunawatangazia umma hilo jambo. Kwa hiyo kwa sababu tuko nao hapa na utapata nafasi ya kuzungumza, lakini short ni hivyo kwamba wadhamini wa Dodoma Jiji Football Club ni PM Bet. Lakini sambamba na hilo sasa nisije nikafunga room ya Watanzania wengine wenye nia njema na timu ya makao makuu ya nchi. Unajua Dodoma Jiji Football Club ni tofauti na timu zingine. Sisi ni timu ya wananchi, kwa hiyo wananchi wanaruhusiwa pia. Yawezekana kuna kampuni nyingine za Kitanzania, kampuni za Watanzania wazalendo. Tunaruhusu pia, tunakaribishwa kwa ajili ya kuendelea kuishika timu yao, timu ya Watanzania, timu ya Wanadodoma. Kwa hiyo hatufungi udhamini. Yeyote ambaye ana interest anaweza akatusaidia. Tunakaribisha pia udhamini wa makampuni mengine. MBet wameanza, tunawashukuru kama serikali. Tunasema asanteni sana, na kupitia nyinyi mmefungua milango ya watu wengine na makampuni mengine. Karibuni sana. Asanteni sana, karibuni sana. Labda sasa kabla mstahiki meya hajazungumza, niwakaribishe PM Bet kwa machache mzungumze, lakini mwisho nitamkaribisha mstahiki meya kwa ajili ya kutoa sasa neno la jumla la pamoja, then tunaendelea na mambo mengine.
Habari za asubuhi. Napenda kuwashukuru waandishi wa habari kwa kufika kwa wingi. Kwa jina naitwa William Kimonge, ni mkurugenzi uendeshaji wa kampuni ya Playmaster Gaming Corporation ambayo brand name yake tunaiita PMBet. Nadhani wengi wanaifahamu kwa jina hilo, ila kamili ni Playmaster Gaming Corporation. Kwa kweli naomba nitoe shukrani zangu kwa mkurugenzi na mstahiki meya na viongozi ambao tumekuwa tukiwasiliana, tukienda mbele tunarudi nyuma, hapo ijawa hapo imekuwa mpaka ikawa. Naomba nitoe shukrani zangu sana. Labda kidogo niseme Playmaster ni nini? Playmaster ni kampuni ya ubashiri na sio ngeni, kampuni ya Kitanzania ilianzishwa mwaka 2013, Lakini tulianza operation 2014, tumekuwepo kwa kipindi chote hichi. Lakini sasa hivi tumeona ni wakati mwafaka wa kujitokeza na kufanya kazi kurudisha kwa jamii, na niseme kwamba tunajivunia, mkurugenzi, tunajivunia kwa dedication yenu mliojitolea, kwa sababu si kazi rahisi kwa serikali kusimamia michezo kwa level ya juu namna hii. Unajua mna mambo mengi sana ya maendeleo, lakini hata michezo ni moja ya maendeleo makubwa sana kwa vijana na kwa taifa kwa ujumla. Naomba nitoe shukrani zangu kwenu nyie na pongezi sana. Naenda kuwa pamoja na nyinyi msimu wa 24-25, tutakuwa bega kwa bega na nyinyi, na naomba niseme kwamba sio swala la udhamini tu, hapana, ni swala la tuliangalia ubora, tuliangalia seriousness, tuliangalia umakini wenu, kwa sababu tulikuwa tunajiuliza hii haiwezi kushuka daraja kweli? Tunajiuliza mara mbili mbili, lakini nimeona mmesalia. Na pia tulikuwa tunaangalia statistics za TFF kwa idadi ya mashabiki mnaoingiza viwanjani, mpo vizuri sana, nadhani sio kama kwenye top 3 ya msimu. Hongereni sana, inaonyesha jinsi gani kazi mnaifanya. Lakini pia sisi tulitaka kurudisha kwa jamii kama moja ya shukrani zetu. Sio kaonekana watu wanasemaga tu ukibeti bana watu wanachukua hela yako tu. Hapana, sisi tunarudisha kwa jamii na tumeanza kwenye michezo, tukiangalia vipaji, tukiangalia discipline, tukiangalia discipline na mambo mengi ambayo yanaleta sifa ya nchi kwa vijana na kwa serikali kwa ujumla. Nipende kuchukua nafasi hii kuwakaribisha sana wananchi wa Dodoma. Tutafanya mambo mengi na timu yenu. Nadhani tunahamia Dodoma kabisa safari hii, kufanya activation nyingi tu, na sio kwenye timu tu. Saa nyingine unaweza mkurugenzi, ukiwa na jambo la kijamii huko, tunaweza tukashirikiana na wewe tukakusindikiza kwa kutumia wachezaji wetu, na sisi pia tutakuwa tunaongozana na nyinyi. Kwa hiyo tunaomba sana, kama ulivyosema, tukaribishe tukiwa huko barabarani, pia tusionekane wageni tena. Naomba sana kwenye hilo. Basi kwa kusema hayo, naomba niseme kwamba tunao furaha sisi kama kampuni kwa kupata nafasi ya kufanya kazi na nyinyi. Naamini pia sio kirahisi rahisi kwa serikali kukubalia kampuni binafsi. Najua na nyinyi mmeona mambo mengi, sitaki kuyasema sana hapa. Kwa hiyo tunajivunia kwamba na sisi tumepita kwenye viwango ambavyo vinaweza kufanya kazi na serikali. Baada ya kusema hayo, naomba nishukuru sana. Karibuni sana, ofisi zetu ziko Dar es Salaam, lakini tunaangalia namna ya kupewa hata chumba kimoja cha michezo hapa. Mkurugenzi, naomba utujali kwenye hilo hapa Dodoma, maana safari zinabidi zipungue, zile zinatokea hapa hapa. Tufanye kazi na nyinyi kuweza kudumisha michezo na kufurahisha jamii ya wana Dodoma kwa ujumla. Nakushukuru sana.